Mama, mpaka saa hizi kweli hujaamka kwenda shule kweli? Mama! Hey, jamani mama amka, muda kwenda shule umefika saa 3 hii.
Nakuja, najiandaa.
Ah, sawa. Nakusubiri nje hapa.
Hey, nikakanyaga darasani
Yaani hizi fomu kazi hapa yeye mwenyewe kaenda.
kushoto bibi wa miaka 60, kulia babu wa miaka 50, lakini kumbe hata huku si salama mia mia.
Bro.
Mwalimu wetu Kaseja, macho yake kwa wanawake, huku shule na mapenzi yanakutana darasani.
Bro. Yaani mimi ndo maana namfufuaga huyu. Kwa sababu ujinga wake huu.
Ona
Yaani muda wa shule anaacha fomu hapa mwenyewe anakimbia. Sasa kwa shuleni anaenda nani?
Upo hapa, hizi ndo system, kumbe umetawala shule.
Yaani ublaza huyu akili hana, yani kichwani hamna kitu kabisa. Na ndio maana mimi namchaga mibao. Sasa muda huu wa shule hapo, yaani ananichanganya tu hapo. Yaani kacha fomu hapa mwenyewe kaenda. Mimi ndo maana napenda hata nimtie mibao. Hii? Mtu mwingine kama nilogwa.
Manya Simbo,
Mwalimu za asubuhi.
salama za kwako?
Salama mwalimu.
Haya, kulikoni mpaka saa hizi?
Mwalimu, niache niwahi mwalimu, nimechelewa.
Mama, unawahi nini? Hapo ulipo tayari umeshachelewa. Kuna kuwahi hapo?
Yaani bora mwalimu niwahi saa hizi nazidi kuchelewa. Mwalimu Kaseja atanipiga mimi. Anabutua yule.
Wallahi Mwalimu Kaseja ana haki ya kukubutua. Mpaka sasa hivi wenzako wameshaingia darasani, wewe upo njiani.
Basi ngoja niwahi mwalimu.
Usijali. Tunaenda wote, sawa? Kwa sababu hata mimi pia naelekea huko kwa shuleni. Kwa hiyo wewe kuwa na amani. Sawa eh? Kila kitu kitakuwa sawa.
Mwalimu, nilikuwa napasha kiporo kingechacha.
Ah, twende.
Mwalimu niwahi tu, nitapigwa na mwalimu Kaseja nikienda nimechelewa zaidi.
Kwani na mimi sinaelekea huko huko? Tunaenda wote, twende tuongozane.
Hey, nikakanyaga darasani nikiwa na umri mkubwa, kushoto bibi wa miaka 60, kulia babu wa miaka 50, lakini kumbe hata huku si salama mia mia. Mwalimu wetu Kaseja, macho yake kwa wanawake, huku shule na mapenzi yanakutana darasani.
Umeona eh? Hapo unafanya hivi, unakuja hapo unafanya hivi, afu unashusha hapa chini unafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Basi.
Sawa, nimeelewa mwalimu, nimeelewa.
Basi. Umeelewa eh? Haya.
Nilijenga kwa jasho, nikalima kwa imani, sikuwa najua kusoma, mali ikaenda kama upepo. Leo nimebaki na machozi.
Tija, samahani. Mimi nimeibiwa.
Umeibiwa? Umeibiwa nini tena?
Yaani nilikuwa na mkebe nimeweka ndani ya begi na ulikuwa una hela shilingi 7,000. Sizioni.
Umeibiwa saa ngapi?
Yaani hata sijui itakuwa ni muda gani nimeibiwa, lakini nimekuja kushtuka sasa hivi. Sioni kimkebe na hela hamna.
Hii ndo MEMKWA,
Sawa, nenda nakuja darasani.
Mwalimu usichelewe maana kuna wengine watukutu wanaweza wakachomoka hapa.
Sasa hivi nakuja.
Sawa, hebu nisubiri.
Okay.
Hey, nikakanyaga darasani nikiwa na umri mkubwa, kushoto bibi wa miaka 60, kulia babu wa miaka 50, lakini kumbe hata huku si salama mia mia. Mwalimu wetu Kaseja, macho yake kwa wanawake, huku shule na mapenzi.
Wanani? Ila nani? Hapo si ile vipi? Ndio mchafu. Wanani? Ah.
Hilo MEMKWA, hilo MEMKWA,
Ingia hapa.
Langu.
hilo MEMKWA,
Mtu ofisini kwake. Muoge ule.
hilo MEMKWA.
Jamani, kesi imeishia hapa. Mhusika alioiba amejulikana ni Mama Nyasimbo.
We mtoto, mimi
Ndio ni wewe mama. Mama mtu mzima huna hata haya. Ni mwizi, umeiba. Unaitwa uende ofisini kwa mwalimu.
Mnamuonea, una uhakika kama yeye kachukua?
Wewe ni mwizi. Tena wewe ni mwizi. Na sasa
Lakini kusema kweli mnakosea, yule kama mama yenu.
Sasa mimi mkubwa unataka uangalie uhakika gani wakati mtu kafungwa na vitu kwenye begi lake, uhakika gani tena unautaka?
Angekuwa kaibiwa yeye angekubali au kwa sababu kaibiwa mwingine?
nasema hivi, ushahidi wote umeshabainika. Sawa? Hakuna ambacho kisichojulikana. Mama unachelewa, wanakusubiri ofisini. Nenda sasa hivi ofisini. Unaitwa. Mtu mzima una haya kweli.
Sio ndio kila siku mnatuona sisi ndio wezi. Leo yani watu wazima wezi. Yaani watu wazima jamani.
Uhakika unaongea maneno.
Tuna uhakika ushahidi si umeonekana ni mkubwa huyo wizi.
Hey, nikakanyaga darasani nikiwa na umri mkubwa, kushoto bibi wa miaka 60, kulia babu wa miaka 50,
Mtu mpeleke ofisini maana achelewaje.
Nenda babu.
lakini kumbe hata huku si salama mia mia.
Wewe mpeleke tu mama. Maana mwenzake hapo ni gani? Mpeleke.
Mwalimu wetu Kaseja, macho yake kwa wanawake, huku shule na mapenzi yanakutana darasani.
Mpeleke mpaka ofisini.
Ona na yenye mkobo anapendaga kugombaniaga huko hapa, wizi ndo sise, umbea umetawala shule.
Kusema kweli sio, yaani swala alilofanyia yule mama linaniuma sana. Yule sio kumdhalilisha vile. Yaani naumia kwenye moyo wangu. Sea.
Yaani hapo ndio unaponiumiza mimi.
Ule ni uonevu. Ona unavyomdhalilisha kama vile.
Kwanza hili mimi limeniumiza sana na pili limeniliza sana mie. Ni kabisa, ukiangalia ukichunguza, sio yeye, yupo tu mtu
Alafu cha ajabu mundani kuna wavulana wengi wauni. Ina maana asionekane wale wezi, akaonekana yule bibi kweli. Yupo mtu aliyofanya hiki kitendo. Yule mama ameamua tu kumtupia jumba bovu. Lakini ipo siku atabainika huyo.
Na ukimwangalia vizuri, labda yule bi mkubwa angalau labda kaka uchawi uchawi labda hivi eh.
Hilo MEMKWA, hilo MEMKWA, hilo MEMKWA.
Manyasimbo, pole sana kwa yote yaliyotokea. Lakini mimi naamini kwamba wewe hujafanya hicho kitu.
Alijenga kwa jasho, elimu kwa imani, kuwa najua kusoma,
Mwalimu, acha tu mimi niende, maana najiona kama nina mikosi mwalimu. Nimepambana na mambo mengi, nimesema lau basi nipate elimu, labda maisha yangu yatabadilika.
kaenda kama
Bado Mikosi inaniandama.
Mimi naamini kwamba hujafanya hivyo. Unajua ni walimu wenzangu tu naamini kwamba wamekurupuka kuchukua maamuzi ya kukusimamisha wewe shule. Lakini usijali, mimi nitapambana kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba unarudi tena shuleni. Sawa?
Yaani mwalimu, nikuhakikishie mimi sikuiba, mimi sikuiba mwalimu.
Sawa, kuwa na amani.
Wamenisingizia tu, ila acha niende.
Swala lako nitalishughulikia.
Hey, nikakanyaga darasani nikiwa na umri mkubwa, kushoto bibi wa miaka 60, kulia babu wa miaka 50, lakini kumbe hata huku si salama mia mia. Mwalimu wetu Kaseja, macho yake kwa wanawake, huku shule na mapenzi yanakutana darasani. Ona na yenye mkobo anapendaga kugombaniaga huko hapa, wizi ndo sise, umbe umetawala shule.
Shoga, vipi mbona unapakipaki mizigo? Niambie basi shoga yangu, umeenda ndani umerudi tena unapakipaki mizigo, kulikoni? Eh? Niambie basi shoga yangu, usifanye hivyo kwanza, niambie. Nini kwani kulikoni? Kuna shida, tatizo tena huko ndani? Ah, jamani. Niambie kwanza basi rafiki yangu, huku kuko wazi vipi? Niambie kuna tatizo gani kwani? Jamani.
Jamani, pole mama Nyasimbo. Sasa mfurahi nini?
Hii ndo MEMKWA, hii ndo MEMKWA, hii ndo MEMKWA,
Panga.
Kwa sasa hivi sipokee tena dukuduku zako.
Huwezi panga tunamfunga.
Sasa hivi niko sipokee dukuduku zako.
Hivyo hivyo kila atakayeiba mtindo huo huo wataacha.
Yaani hata wewe mwanamke mwenzio unaongea hivi.
Kama umeiba lazima likukute, kama hakuna alichokipanda, hakuna alichokipanda.
Leo kwake, kesho kwako.
Sasa tumekuja kutafuta elimu. Sasa tukashafukuzwa, nyinyi mnapata faida gani?
Dodoma sio malezi.
Hata kama
Na wewe uliokuwa na maneno mengi ndio ulikuwa unayataka hayo sasa.
Ana hakuna alichokipanda.
sasa pale nyinyi mmepata faida gani? Sasa tumekuja kutafuta elimu. Sasa tukashafukuzwa.
hii ndo MEMKWA.
Yaani katika siku ambayo uongozi wa shule umenitendea haki ni leo. Wamenisuza kabisa roho yangu. Maanake kwa kweli nilikuwa sina raha hapa shuleni kwa sababu yako.
Ikaenda kama upepo, leo nimebaki na machozi, shamba wala nyumba.
Umeenda kwa headmaster amekulabu, amekulabu. Sasa unakwenda nyumbani, unaenda kuanza maisha mapya. Kiukweli mwalimu mkuu amenitendea haki.
Nikapa moyoni nitarudi shule, ili niwe na sauti, niwe huru
Alafu kitu usichokijua wewe, kwenye moyo wangu mimi, upo hata sikukubali.
Nikapa moyoni nitarudi shule, ili niwe na sauti, niwe huru tena.
Huwa na safari njema. Na maana kuna nyimbo fulani nilikuwa nasema wenye kwenu kwa heri. Sasa unaweza ukaenda na mimi hata sikutakii maisha mema. Nenda mwana kwenda. Mwenye kwenu kwa heri, kwa heri, kwa heri, ila mimi sikutakii hata maisha mema. Unaweza tu ukaenda. Na sidhani kama atatokea mtu atakuja kukutetea urudi tena kwenye hii shule. Kitu iko hakuna. Na sahau. Maana niita mwalimu Kaseja, nisiyeshindwa na langu.
Nilijenga kwa jasho, nikalima kwa imani, sikuwa najua kusoma. Mali ikaenda kama upepo, leo nimebaki na machozi, bila shamba wala nyumba. Hey, nikapa moyoni nitarudi shule, ili niwe na sauti, niwe huru tena. Nikapa moyoni nitarudi shule, ili niwe na sauti, niwe huru tena.